Asante sana, naitwa Salim Mwalimu kutokea Chadema. Kwanza kwa kweli natambua sana ugumu na uzito wa hili jambo, lakini nikupongeze sana mama yetu Balozi Asha Rose Migiro. Wakati unajaribu kuchambua kwa lugha nyepesi mtiririko wa vitu ambavyo ni vya msingi, kwa kweli nilipenda sana, na ninaamini kama kote unafanya hivi inasaidia watu wengi angalau kujua nini wanapaswa kukichangia. Kwa hiyo hongera sana pamoja na brother Mafuru. Sina mashaka na wewe kwenye haya maeneo, hongera sana kwa kweli, hongereni sana. Nitakuwa nina mambo machache kwa sababu ya muda. Kwanza nakubaliana na hoja ya jina. Jina nadhani ni sahihi iitwe Dira ya Taifa. Tuondoe neno maendeleo kwa sababu maendeleo ni sehemu tu, ili dira iwe na mambo mengi ama yote kwa msingi, wala tusiseme mengi. Mambo yote yanayotuhusu Watanzania basi tuyatengenezee mwelekeo wake kwenye dira yetu hii. Kwa chochote tutakachokizungumza tuseme Watanzania mwelekeo wetu miaka 25 ijayo ni huu hapa. Kwa nakubaliana na hoja ya dira. Mheshimiwa Mwenyekiti wa jopo, eneo kubwa, msingi mkuu umeweka utawala, ambayo ninaungana kabisa, kwa sababu mwisho wa yote yanayoandaliwa yanahitaji kutekelezwa na utekelezaji wake utahitaji kuwa na leadership. Sasa utawala nadhani ni kweli eneo la msingi. Siku moja nilikuwa nazungumza na mtu mmoja anasema, tatizo huwa mnapenda kuzungumza katiba bora, lakini mnasahau kuzungumza uongozi bora. Naweza mkawa mna katiba bora, excellent in the world, lakini hamna uongozi bora wa kuiheshimu hiyo katiba bora. Kwa hiyo ninadhani kwenye eneo la utawala ni sahihi kabisa. Nani tunayekwenda kumkabidhi dira hiyo kwa ajili ya kuisimamia na kuitekeleza? Lazima tupate watu wenye wivu na jambo hili, lazima tupate watu wenye uelewa na utayari wa kukubali na kusimamia, na mmejaribu kuchambua vizuri eneo hilo la utawala. Lakini nadhani kuna jambo moja na pengine liko very relevant kwetu sisi hapa wanasiasa, kama tumekutana na viongozi wa vyama vya siasa, lazima tuongeze pale utawala unaotokana na maamuzi ya watu kwenye eneo la utawala, na kwa sababu naona halijajitokeza jitokeza hivi sasa, tukiliacha matokeo yake ndio yale, tutakuja kuwa na utawala pengine usiotokana na matakwa halisi ya watu, na matokeo yake hawatokuwa na wivu na hiki ambacho tunachokizungumza. Kwa hiyo vile vile ningependa kwenye misingi ya utaifa hiyo ni pamoja na kuheshimu watu, pamoja na kuheshimu Watanzania kwenye misingi yetu, na hii sio kwa utawala tu, lakini lazima tuwe na msingi wa kuheshimiana kama Watanzania kwa namna yoyote ile, lazima tuheshimiane, na ningetamani liwekwe kwenye nini. Na mwisho pengine kabla ya la mwisho kabisa ni vichocheo. Kwenye vichocheo kama tunazungumza na hasa kwa muktadha wa platform hii ambayo tuko leo, nimependa vichocheo. I have no objection kwenye mifumo inayosomana, sayansi na teknolojia, utafiti, tutafute namna. Najua hata wanasiasa huwa tuna debate siasa safi ni ipi. Kama msingi mkuu ni utawala, utawala huwezi kuutenganisha kwa kiwango kikubwa, hasa utawala mkuu huwezi kuutenganisha kabisa na siasa. Sasa kichocheo kimojawapo cha kuwafanya ama watawala ama wanasiasa, kwa maana ya sekta nzima ya siasa, kitu gani kiwe kitu kikiangalia kinatuchochea. Sasa maprofesa wapo, kina mzee Cheo wapo, watusaidie. Je, tukubaliane kwamba ni siasa safi au tukubaliane neno gani la kuliweka kwenye kichocheo linalobeba siasa kwa maana ya kiunganishi cha utawala na masuala mengine yote hayo. La mwisho niishie hapo. Tume nilimwandikia hili siku moja Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila. Mimi nadhani tukiangalia Tanzania miaka 25 ijayo, nakubaliana na Brother Mafuru 100%. Ni ya dunia nyingine, wala sio ambayo tuko leo. Tutalazimisha kuishi kwenye dunia leo. Na kama tunazungumza Tanzania hiyo, ninadhani kwenye keywords zetu suala la uvumbuzi na ubunifu ni suala ambalo tujaribuni sana kulipa kipaumbele sana, ili tusaidie kuwa na vitu vyetu sisi wenyewe.
Na ili itusaidie kukiandaa kizazi hiki kuweza kuishi kwenye dunia hiyo inayokuja. Hatuwezi kabisa kuavoid. Na hili linaendana na michezo. Mwenyekiti Ambar amezungumza kwenye engo hiyo, lakini mimi ningependa kumaliza kwa kuzungumza kwenye engo ya vipaji. Nchi hii ina vipaji sana. Hebu tuwe na dira kabisa namna gani tunavilea vipaji. Mimi nitatoa mifano mitatu tu, MC, kwa ruhusa yako. Juzi nilikuwa naangalia clip ya mtoto mmoja, nafikiri chini ya miaka 5, yule mtoto alikuwa kila swali analoulizwa analijibu. Mkuu wa mkoa ni nani? Anajua. Mkurugenzi mtendaji, katibu mtendaji wa tume ya mipango ni nani? Anajua. Balozi wa Uingereza miaka 5, anajua. Yani kila yule mtoto, sijui kama wote mlimuona. Ni very talented, ni mtoto mdogo. Maana yake ni kwamba tukiwa na dira watoto kama wale kwenye michezo, ukienda ndio usiseme, lakini wanaishia tu huko. Jaribuni hata nyie kutembelea tume, nendeni pale kuna akademi nyingi sasa hivi za michezo, na kumekuwa na motivation kubwa ya wazazi sasa hivi kuwapeleka watoto wao kwenye maeneo ya michezo, na watoto wamekuwa talented, wanamwangalia Messi, wanamwangalia sijui Ronaldo, wanapenda. Ni vitu ambavyo kama taifa vinaweza vikatutengenezea kizazi ambacho ni rasilimali competitive inayoweza kunufaika na vitu vingi. Kwa maeneo hayo ya ubunifu na uvumbuzi pamoja na vipaji ni maeneo ambayo ningeshawishi very strongly yawe sehemu ya dira yetu, na kila mmoja ajue namna gani ana wajibu na ana nafasi gani katika kuviendeleza. Nawashukuru sana na kwa kweli nawatakia kila la heri.
Asante sana, asante sana.
Sisi tumeamua kukuwezesha ili utimize jambo lako. Enterprise Finance Limited tunatoa huduma mbalimbali za mkopo ikiwemo mkopo wa gari, mkopo wa kuendeleza biashara, mkopo wa tenda, mkopo wa ada ya shule, mkopo wa shule, school financing, mkopo wa wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi na mkopo wa vikundi. Tunatoa mikopo kwa riba nafuu sana na isiyoumiza. Mkopo wako unatoka ndani ya saa 48 tu ili ukafanye jambo lako chapchap. Tunapatikana Dar es Salaam EFL House, Sinza Afrika Sana. Arusha ni mtaa wa Ndovu, Saba Plaza, ghorofa ya pili, na Dodoma ni mtaa wa Windini. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0655550083 au 0677111333. Instagram net EFL Mkopo. Karibu sana kwa huduma bora na ya haraka.